Ni kugumu. Ndugu zangu wapendwa, kuna aina ya mapito au aina ya changamoto au aina ya magumu ambayo yanakuja kwetu kupitia makosa ya watu wengine. Na ukiangalia moyo wako ni kama moyo wako umepasuka, ni kama damu inamwaga kutoka moyoni mwako. Ni aina ya maumivu tunayosema. Na pia ukiangalia kwa mantiki ya kibinadamu, mara nyingi ni ngumu sana. Tukichukua mfano wa ukatili, hasa ukatili wa kijinsia, na huyu akikumbuka kitu ambacho walimfanyia, ni kama ameishia nguvu, ni kama amepotea matumaini. Ukikumbuka jinsi ulivyoshtakiwa kwa uongo, na kila mmoja anakupokea vile kwamba ni jinsi ulivyo, lakini unajua ndani ya moyoni wako kwamba sivyo. Unatembea, kila mmoja anapokuangalia anacheka, wewe mwenyewe unatembea na maumivu. Inawezekana pia ni maumivu kutoka kwa watoto wako au ndugu zako, wale ambao unawaonyesha upendo wa pekee, lakini wanatafsiri vibaya upendo wako. Badala ya kukusaidia kumshukuru Mungu Mwenyezi, wanakuletea machozi kila siku, wanakuletea maumivu kila siku. Labda umenyimwa na haki yako, wamekaa kikao cha ndugu, ukanyimwa na haki yako. Unaona kwamba maisha ya watoto wao yanakwenda vizuri, lakini unajiuliza, Mungu, kwa nini naendelea kuteseka? Labda mwingine amesinzia maneno, ukafukuzwa kazini. Unaona kwamba yule bado yuko kazini, lakini we umekuwa maskini, kupata chakula ni ngumu sana. Ndugu zangu wapendwa, tunaangalia aina ya maumivu ambayo yanaingia moyoni mwetu. Inawezekana kwamba kuna wale ambao hawajawahi, na pia kama hujawahi, usiombe upate maumivu ya moyo. Kama hujawahi, usiombe upate maumivu ya moyo. Lakini ndugu zangu wapendwa, inaweza kukujia maumivu ya namna hiyo, kwamba kweli umejeruhiwa. Na pia kama kweli umejeruhiwa, unajua kwamba mara nyingi ni ngumu kweli kusamehe. Lakini ndugu zangu wapendwa, ningependa tuangalie kidogo kwa sababu gani inakuwa ngumu kuwaza msamaha katika aina hiyo ya maumivu. Je, ni kwa sababu gani inakuwa ngumu? Inaweza maumivu yale yaliendelea, lakini wewe hujawahi kuwaza msamaha. Hujawahi kuwaza kwamba unaweza kumsamehe huyu. Labda umesema haki ya Mungu hadi nife. Hujawahi kabisa. Lakini tuangalie kwa sababu gani mara nyingi inakuwa ngumu kusamehe. Mara nyingi inakuwa ngumu Kuwaza msamaha. Jambo la kwanza ni wakati mtu hajapata uponyaji wa maumivu yake. Mpendwa wangu, kama umejeruhiwa na hujapata uponyaji wa maumivu yako, ni ngumu sana kusamehe. Labda umepoteza kazi yako na unaona kweli kwamba unateseka na unaendelea kuteseka, hujaponywa, na wakati huu inakuwa ngumu kuwaza msamaha, kwa kuwa uko kwenye hali ile ya duni kulingana na kosa la yule. Wakati huu inakuwa ngumu kuwaza msamaha. Jambo lingine pia linalofanya msamaha kuwa ngumu ni wakati mkosefu hajaonyesha majuto yoyote. Wakati mkosefu hajaonyesha majuto yoyote, labda huyu amekukosea, uchungu mwingi, ukipita na cheka tu, ukipita na kuangalia, ukipita naongea mambo yako. Ni ngumu sana kuwaza msamaha, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Sababu nyingine ni moyo mgumu ambao mara nyingi ni kazi ya Ibilisi. Moyo mgumu ambao mara nyingi ni kazi ya Ibilisi. Ndugu zangu wapendwa, tunaposema moyo mgumu ni kwamba huoni sababu yoyote ya kusamehe. Mtu amekujia anaongea kuhusu kusamehe, unamchukia yule anaongea, unatukana naye, unajenga ukuta moyoni mwako. Ndio moyo mgumu, kujenga ukuta moyoni mwako, kuweka fence kwamba huyu katika maisha yangu sitamsamehe. Lakini ndugu zangu wapendwa, tunasema daima ni kazi ya Ibilisi. Jinsi mantiki ya maisha yetu yalivyo, hakuna mtu anayeweza kusema katika maisha yangu sitaweza kusamehe. Lakini mtu akifika kusema jambo hilo, unajua kwamba ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi anafanya moyo wako uwe ngumu, usione mwanga wowote, usione njia yoyote, usione tumaini lolote. Na pia ndugu zangu wapendwa, ninaposema moyo mgumu, nataka nitoe mfano. Nilipofanya kazi kabla ya kuja Dar es Salaam, kigango chetu moja, kwaya wamekuwa na migogoro, ni kwaya mbili tu, zaidi ya miaka 20. Ninaposema zaidi ya miaka 20 ni kwamba walianzisha kwaya, wamewazaa watoto na watoto wao wameingia ndani ya kwaya na wanaimba. Nikafikiri kwamba itawezekana, au nikajiambia kwamba itawezekana. Tukaweka mkutano, siku maalum ya kuwasikiliza, ya kuanza safari ya upatanisho. Siku ile tukaanza na misa, na baada ya kumaliza misa nikawaambia kwamba Bwana wetu ni Yesu Kristo. Bwana wetu ndiye anayeweza kutusaidia. Bwana wetu ndiye anayeweza kulainisha mioyo yetu ili tuweze kusikilizana.
na kutafuta njia. Ndugu zangu wapendwa, nikaweka Ekaristi Takatifu katikati, kwa sababu ndio uwepo wa Mungu Mwenyezi, uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu anayeonekana ya Mungu asiyeonekana. Ndugu zangu wapendwa, nililia. Kwa sababu gani nililia? Kwa kuwa niliweka Ekaristi Takatifu katikati yetu, ili tukiangalie Ekaristi Takatifu tuweze kupata nguvu ya kuongea. Hakuna aliyefumbua mdomo. Sijui kama mnanielewa wapendwa. Hakuna aliyefumbua mdomo wake. Wapendwa, nililia. Nikasema, je, hilo ni kanisa Katoliki kweli? Je, tunaamini kweli kwamba Ekaristi Takatifu ni Yesu mwenyewe? Je, uzima wetu ni uzima wa namna gani? Sio kwamba tunachezea hapa tu, kwamba tuliweka Ekaristi Takatifu Yesu mwenyewe katikati yetu ili Yesu aweze kutuponya. Hakuna aliyefumbua macho mdomo. Ndugu zangu wapendwa, ni hali halisi, mfano wa moyo mgumu. Lakini mtu akifika hatua hii, unajua kwamba ni kazi ya Ibilisi, ni kazi ya Ibilisi. Lakini mwishoni nikawageukia makatekista ambao walikuwepo, nikawauliza, makatekista, kama hawa hawatasema chochote, ninyi je? Mkatekista mmoja akaongea, na baada ya kuongea, nilichofanya niliwabariki, tukaendelea na safari. Lakini kuna mambo mengine yaliyoendelea, lakini nitaka niwaonyesha jinsi Ibilisi anayeweza kufanya mioyo ya waamini iwe ngumu. Kazi ya Ibilisi. Jambo lingine linalofanya mtu kutoweza kusamehe ni ushauri mbaya. Ushauri mbaya. Kuna yule rafiki yako anakuambia usikubali hata kidogo, usikubali hata kidogo. Anakutia moyo utamshinda. Ndio aina ya ushauri unayomuua mtu. Anakuambia usikubali kidogo, anakutia moyo utamshinda. Anakuambia kwamba yule anakuonea wivu, tutamuonyesha. Anakuambia tutamuonyesha wewe na yeye, lakini muda ukifika utajua kwamba yeye yuko mbali nawe. Ushauri mbaya. Na kupitia ushauri mbaya watu wameharibu maisha yao. Watu wameharibu maisha yao. Kuna wale ambao hawajathubutu kuwaza kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini ni ushauri mbaya. Kuna wale moyoni mwao wanataka wasamehe, lakini wanasubiri mkosefu aje kwao, lakini kupitia ushauri mbaya Ibilisi anajenga ukuta moyoni mwao. Ndugu zangu wapendwa, ni kwa sababu yake nilisema tuanze kwanza kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu, neema ya Roho Mtakatifu, sadaka kutoka kwa Roho Mtakatifu, tumuage mioyo yetu kabla ya kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Lakini ndugu zangu wapendwa, ningependa tuangalie kwa sababu gani inanipasa nisamehe. Je, ni kwa sababu gani inanipasa nisamehe?